Unawajua kina Juma Nature wamefanya nyimbo kubwa, wamefanya matamasha makubwa. Juma Nature aliwahi kufanya mpaka kwa kuna kituo cha daladala kwenda Diamond Jubilee wakati anafanya show zake nyuma.
Yeah. Yeah.
Unajua sisi watu wengi huwa tunapotaka kuzungumza mambo, watu wachache wana utaratibu wa kufikiria kidogo kabla ya kuzungumza.
All right.
Kwa hiyo hauna ugumu, ni product ambayo imefanya vizuri, imefanya matua mengi na kila kitu. So hiyo ni cycle tu ya biashara ya kama biashara zingine.
All right.
Yeah.
Kuna kipindi kama nina kumbukumbu nzuri, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda aliwaita wasanii Leaders Club, akamwambia jamani, njoni ndugu zangu tuzungumze kwa ajili ya nyinyi kutoa madukuduku yenu. Na nakumbuka siku zile baada ya kile kikao pale Leaders Club, kuna wasanii wengi walikuwa wanalalamika kwa kile ambacho walichokizungumza, wakawa wanahisi kama aliongea maneno ambayo hayakuwa rafiki kwao au kama aliwadharau hivi. Na baada ya hapo yeye pia alikuja akazungumza tena kujaribu kuweka sawa kile ambacho alikizungumza Leaders na alichokizungumza baada ya pale. Wewe ni katika wasanii ambao walizungumza siku zile, lakini ambacho kinachotaka kukuuliza sasa hivi umeshakuwa kiongozi. Kuna kipindi ulikuwa ni msanii, kwa hiyo ulikuwa hujaona changamoto ambazo wanakutana nazo viongozi katika kusolve issues zinazowahusu wasanii. Sasa kwa wakati kama huu, tukirudi kwenye scenario kama ile ambayo ilitokea pale Leaders, unasema nini?
Sijakupata vizuri swali lako, lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba mimi naona ile ilikuwa ni moja kati ya hatua ya kutengeneza ukaribu kati ya wasanii na viongozi, kuelewa lugha za viongozi, kuelewa lugha za wasanii. Kwa hiyo mimi naamini mikutano kama ile ndio hiyo, mimi nikitizama mbele ndio moja wapo ya vitu ambavyo vimekuja kujenga misingi ya kuwa na mahusiano mazuri sana kati ya serikali na wasanii.
Yeah.
Watu ambao mnatokea fani mbili tofauti, mnaona dunia kwenye engo tofauti, mkikutana kutofautiana, kusigana ni kitu cha kawaida. Actually ndio mchakato wa kutengeneza umbo jipya la nyie kuwa pamoja, kwa sababu mnaona vitu tofauti.
Kwa sababu mmetoka dunia mbili tofauti.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa, na ndio vitu ambavyo vinatoa msingi wa sasa hivi. Ukiangalia mahusiano kati ya sanaa na serikali ni makubwa sana.
Yeah.
Yes, kwa hiyo hizo ndo zilikuwa building block za kutengeneza kufikia hapo.
Very nice.
All right.
Na ni kweli kwamba madaraka ya kulevya ilikuwa ni kama kisehemu tu mlimtupia mheshimiwa kwamba
Hapana, sio kweli.
sio kweli?
Sio kweli.
Ah, sawa.
Okay.
Wa pili leo ametupatia wasa, yani ametupatia muda na tunamkabidhi pia heshima.
Wapi.
Unajua Nikki ni katika wachanaji wangu bora. Mimi huwa nasema hilo siku zote. Yaani ukiniambia mimi wachanaji wako bora, mimi huwa namtaja Nikki. Na ndiyo mtu ambaye hata nikiwa na kundi la weusi na jamani, lakini mwanangu anawakandaga huyu. Huyu anawakanda mkikutana wote. Sijui unanielewa?
All right.
Huenda na catch sana verses zake kwenye kundi kubwa la watu, lakini vile vile pia napenda sana flow yake, napenda kitu ambacho anachoandika na anavyo deliver. Napenda pia jumbe zake kwenye miziki yake, na hilo ni jambo langu mimi binafsi nimelichukua kama JR. Sasa Nikki pia anatumika kama daraja la kuinua vijana wengine akiwemo Whozu. Stories zinasema kwamba ulikuwa unawapigia simu mpaka baadhi ya watangazaji na baadhi ya ma DJ kwamba bana inabidi mumsupport huyo mwanetu bana, fanyeni namna dogo aondoke. Sasa hivi Whozu amesogea sehemu. Unaizungumziaje sanaa yake ukimtazama Whozu?
Kwanza brand wise amefanya vizuri sana. Amekuwa msanii mkubwa na amefika kwenye position ambayo mimi naamini anaweza kufanya biashara kubwa zaidi. Lakini pia Whozu ni mtu ambaye ana uthubutu mkubwa sana. Yaani katika mmoja wadogo zangu ambao naamini akiaminia kitu chake lazima yeye mwenyewe kwanza awe mbele. Na hiyo ni siri ya mafanikio, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona ambapo watu wengi hawajaona.
Yeah.
Hata wale ambao wanazaniwa labda wanafahamu, wewe unaweza kuwa umefahamu zaidi. So kwenye kuaminia kitu chako ni kitu kizuri. Mimi nafikiri Whozu sasa hivi alipo ashakuwa msanii mkubwa, anaweza kufanya biashara kubwa. Na kwa namna ambavyo nilimuona toka alipotoka na alipo sasa hivi, nafikiri ni story ambazo zinatakiwa ziwe documented.
Kama ya Whozu.
Yani kwa sababu Whozu sisi alivyokuja alikuwa ana dance dance tu pale Sinza.
Eh?
Yani Whozu alikuwa anapenda sana kucheza kabla ya kuimba. Alafu pia mwanzoni akati anaimba tu kama tukumuaminia. Kwa hiyo mimi na yeye nakumbuka kikao chetu cha kwanza nikamwambia bana, nenda rudi kwanza chuo. Sababu alikuwa anasoma nafikiri ushirika kipindi hicho.
Yeah.
Ukirudi next time tukusikilize. So confidence yake ilitushauri zaidi kuliko kipaji chake kwa wakati huo.
Kwa hiyo ndio hapo unamuona alipofika. Kwa hiyo mimi naamini, naona ataenda mbali zaidi hapo.
Na katika matukio ya ajabu ambayo yamefanyika kwenye industry inabidi tuyazungumze. Kwa hiyo ambacho unakifanya wewe na Weusi ni ile tattoo ya S2kizzy, kuonesha kwamba ameheshimu katika level ambayo sio level ya kawaida, kuwahifadhi nyinyi katika mwili wake.
Yeah.
Swala kama hili wewe unalizungumziaje, kupata love katika hiyo point?
Ni kwa sababu ya namna ambavyo sisi tunafanya watu. Kuna watu wanaweza kufanya kazi na S2kizzy kama producer na msanii. Na kuna watu mnaweza mkafanya kazi mkawa kama ndugu. Kwa hiyo S2kizzy mimi na yeye pengine tuna mambo mengi ya kindugu na kiurafiki kuliko ya muziki.
Kweli?
Yes. Kwa hiyo kwa sababu mimi na S2kizzy tumewahi kupanga mpaka nyumba moja, mimi nilikuwa nakaa hapa, yeye anakaa hapa.
No.
Kwa hiyo unavyoona ametupa heshima kama hiyo ni kwa sababu tumeenda mbele. Yaani hatujaishia kwamba mimi msanii, wewe producer tufanye muziki. Tulikuwa kama familia na mpaka leo tunaishi kama familia.
Na hizi comment za siku mbili tatu kumhusu S2kizzy hizi za kwamba S2kizzy sio producer ni beatmaker, na moja kati ya watu ambao wamezungumza hiyo kauli ni Master J. Wewe kama Niki ambaye umeshakaa studio na S2kizzy, mshafanya mawe kibao pamoja, unalizungumziaje hili swala? Kwa sababu wewe ni shahidi kabisa.
Mimi nafikiri kwanza hapo tuna swala la definition. Hebu tu define kwanza producer ni nani? Ili tuweze kusema huyu ni producer. Si lazima tuanze na hicho kipimo chenyewe ili tuone kama huyu mtu anafiti au hafiti.
Sawa. Itakuwa ni vizuri tukifanya hivyo. Itakuwa ni vizuri tukifanya hivyo.
Kwa maana kwamba hiyo definition atupatie ni wapi?
Sasa sijajua kama comment ambayo ilitoka ikisema S2kizzy sio producer ilitoa definition ya producer ambayo hiyo definition hiyo inasemaje?
Comment iko hivi, tukitaka kumzungumzia producer tunamzungumzia mastermind ya hiyo piece nzima, yani ile art yote ambayo inafanyika kule studio mpaka inakamilishwa, yeye ndo ambaye anayekuwa na picha. Na producer sio lazima akatengeneza beat, sio lazima.
Lakini mbona hiyo inakuwa pia sio, hiyo inakuwa sio kweli kwa sababu
Ngoja nimalizie ili upate kama unachanganua changanue vizuri. Producer sio lazima apige beat, producer sio lazima ashike kinanda, producer sio lazima apige gitaa, lakini anaweza akamuelekeza mtu wa gitaa kulingana na picture ambayo anayo kwamba fanya hiki, fanya hiki, rapper unaweza ukarap hivi na vitu vingine kama. Ndio maana sisi, kwa maana Master J, mimi na P-Funk zamani wasanii walikuwa wakija studio tunawaelekeza, bana sikilizeni wazee, umeona hivyo wanavyochana hivyo hivyo, bado mpita kwanza njia hii, lakini pia kwa midundo kama hii tusipite kwenye hii beat, tuitohoe kidogo. Ndio zile unasikia nini mnataka mazee, alikuwa beat ya fulani akashindwa kukaa akapewa siji P1 Black.
Sasa mbona ukiwa studio na S2kizzy mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa mfano ngoma yangu ile ya hesabu, ile chorus, melody ya chorus alitoa S2kizzy. S2kizzy anaanza kupa mpaka flow.
Naanza kupa mpaka flow.
Kwa ndio nikasema mtu anze na definition. Sasa hivyo vitu hivyo visema mpaka kwa S2kizzy ukiwa naye studio ni vitu vya kawaida. Anaweza kukupa mpaka flow, anaweza kukupa huku, anaweza kukupa direction kwamba ili dude hili tufanye nyimbo ya aina fulani.
Ndio hicho kinachotakiwa.
Kwa hiyo nikasema before tujamjaji mtu kama ni producer au sio producer, definition ya producer ni ipi? Kama definition hiyo hiyo, S2kizzy anafit kwa 100%. Mimi nimerekodi naye miaka yangu yote. Nyimbo zingine yeye mwenyewe anakusaidia kutengeneza melody ya chorus. Nyimbo nyingine kwanza tu anakupigia kabisa simu kwambia Big, nataka ukija nikufanyishe dude la aina hii. Yaani hiyo unaosema hiyo picha anakuwa tayari anayo.
Ndio watu wanataka mambo hayo. Watu wanataka wasikie bwana, mnakaa navyo ndani.
Sasa mbona hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana kwa S2kizzy. Kwa mfano mimi aliniambia bana Big, nataka nikufanyishe dude la trap. Ndio tukafanya ile hesabu.
Nakumbuka ukasema
Na ile melody ya chorus unaisikia ni ya kwake. Ndio hata mwanzo anapoanza anaanza yeye, na hata kwenye nyimbo ya hesabu backing zake zipo. Kwanza S2kizzy ni mtu ambaye anajua sana melody. Kwa hiyo kama hiyo ndio definition, yani S2kizzy ni zaidi ya hapo kwanza.
Basi ni super producer.
Yeah. Kwa hiyo kama hiyo ndio
No.
Ndio definition hiyo.
definition, S2kizzy hapo amepiga yani A+.
Ndio hiyo hiyo mzee.
So ni producer washikaji zangu.
Yes.
Limeisha kwa kama shahidi.
Lishaisha kwa mambo kwa ushahidi. Nikiwa pili, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wazazi sasa hivi tunakutumia kama reference ama wanakutumia kama reference, kwa maana kwamba kuelezea mazuri ambayo vijana wanaweza kuyafanya tofauti na mabaya, kwa maana kwamba umekuwa ni kiongozi mdogo tu afu tena umetoka kwenye sanaa, kazi ambayo back in the days walikuwa wanachukulia kama uhuni fulani hivi. Ila kuna tatizo kwa vijana hawa, issue za kuthubutu kwenye masuala mazima ya uongozi. Tunaanzia hata kwenda kupiga kura tu.
Unakuta vijana wamekaa wanakuambia hizi ni issue za kizee, wataenda wazee bana au wataenda wanawake, unajua zile. Nataka uzungumze nao hawa vijana ambao wanahisi vitu kama hivyo wao haviwahusu, yani vitu vya masuala ya uongozi, kujali masuala ya kwenda kupiga kura maybe kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi, wapate darasa kutokea kwako. Ni muhimu kiasi gani kwa wao kushiriki kwenye vitu kama hivyo?
Kwanza mimi binafsi siamini kwamba hayo mambo wanaona hayahusu, kwa sababu mimi niko kwenye mtandao. Wanao comment 100% kwenye mtandao ni vijana. Na ikiwa issue za politics, watu wanao comment ni nani?
Vijana.
Vijana.
Ni vijana. Kwa hiyo sio kweli kwamba vijana hawajihusishi na hayo mambo. Lakini mimi pia nimekuwa kiongozi, nimesimamia chaguzi, nimeona turnout ya wanaopiga kura wengi vijana. Kwenye mikutano ya siasa wanakuja wengi vijana. Ukiangalia jana picha za Kawe pale, vijana pia wako wengi, wengi wengi wa kutosha. Kwa hiyo pengine labda ni dhana tunayo, lakini hatujaithibitisha. Umeelewa?
All right.
Yeah. Kwa hiyo vijana wapo, na mchakato wa chama umeuona juzi wa kuchukua fomu na kugombea. Vijana kibao wamegombea, na kuna ambao wamepata, kuna ambao wamekosa.
Wamejitokeza.
Kwa hiyo vijana ni muhimu kushiriki kwenye huu mchakato, na naamini vijana wanashiriki na wataendelea kushiriki kwa sababu siasa inaamua sehemu pia kubwa sana ya maisha yetu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi kuacha kitu ambacho kinaamua sehemu kubwa maisha yako usiwe sehemu ya hilo. Lakini uongozi hauishi kwenye siasa, na uongozi bora ni namna ambavyo wewe unajiongoza.
All right.
Na mimi kama mkuu wa wilaya nimejifunza hicho ni kitu kikubwa sana. Nimegundua kwamba pia tuna matatizo mengi sana ya namna watu binafsi wanavyojiongoza.
All right.
Kweli?
Yes.
Wapi tunakwama? Tunashindwa kujiongoza kwa sababu zipi unahisi?
Sababu ni nyingi, yani hatuwezi kuwa na sababu moja, lakini mimi niko pale naona kesi na kesi nyingi za unaweza kumuona kijana, ukamwona idadi ya watoto ambao wanao na anachokifanya. Ukiangalia tunaona hicho kitu kinaweza kuja kumletea huyu mtu shida. Na kesi za wazazi wakuja pale tukizungumza issue za labda vijana kuanguka kwenye aina fulani ya matumizi ya vilevi.
Yeah.
Umeelewa? Tuna issue za violence, vijana ambao labda wako kwenye ndoa na nini, kuna issue za violence, kuna issue za kuacha watoto, kuna issue za kuchukua mikopo ya serikali kama kijana alafu haurudishi. Umeelewa? Kuna issue za priorities za vijana, kuna issue ya namna je kijana akipata anachokipata senti yake anaitumiaje. Kwa hiyo issue ya uongozi, mara nyingi watu tukifikiria viongozi tutamfikiria labda diwani, mwenyekiti, mkuu wa wilaya, mbunge na kadhalika na kadhalika, lakini uongozi wa kwako kwanza wewe tu mwenyewe kuongoza maisha yako ni wa muhimu sana.
Ndio. Ndio, ndio.
All right.
Ya, na unaweza kuleta matokeo makubwa sana kwako, kwa familia na kwa jamii yenyewe kwa
Hivi
All right.
ujumla wake.
katika mambo ambayo kama viongozi, kwa sababu vitu vingi vinatokea kwenye ngazi ya wilaya, mnakutana na video ya watoto mitandaoni, haya ambayo tunayaona, kila mtu anayaona, na kamati za maadili za wilaya, huwa mnajadili nini kujaribu kusolve na kumaliza hizi changamoto za vijana wanafanya fanya vitu tu hatuelewi elewi?
Tunajadili vitu vingi na tunafanya kwa namna nyingi. Vitu vingine mtavifanya kwa misingi ya shule, vitu vingine mtavifanya kwa community ya makundi. Kwa mfano kundi kama bodaboda, mimi tunafanya nalo sana kazi kwenye kudhibiti vitu vingi. Unaweza mkatumia bodaboda kudhibiti wizi, kulinda wanafunzi wasifanyiwe ukatili. Moja pia kwa mfano nikwambia moja ya matukio ambayo nasema shida kujiongoza mwenyewe ni ukatili wa watoto, na ukatili wa watoto unaweza kukustajabisha. Watoto ambao wanafanywa ukatili na baba mzazi
Du.
kabisa. Hizo kesi zipo nyingi tu.
Na wewe umekutana nazo, baba anamfanyia ukatili mwanae
Naziona yes.
Aina gani ya ukatili?
katika engo gani?
Kuna unakuta baba ametembea na mtoto wake mdogo ambaye kwa underage, baba mdogo.
Du.
Asilimia kama 80 ya mtoto anayefanywa ukatili anafanywa na watu ambao wapo karibu yake. Kwa sababu ili uweze kumfanyia mtoto ukatili kuna element ya trust, lazima kuna namna ya kuamini.
Sio watu wa mbali.
Umenielewa? Kwa hiyo watu wa karibu wanaweza kupata muda wa kutengeneza hiyo trust, kwa sababu mtu anayemfanyia mtoto ukatili anakuwa na build up fulani, haitokei hapo hapo. Kwa hiyo ukiangalia kesi za ukatili, ukatili mchache unatoka mbali, ukatili mwingi unatokea katika mazingira ambayo yanamzunguka mtoto kila siku. Kwa hiyo ni watu ambao atakuwa anawajua, amewaamini, amewaheshimu. Kwa hiyo tunazungumza kwenye mikutano ya wazazi mashuleni kwamba ndugu ni ndugu.
Lakini pia ni binadamu. Kama ni Mkristo, Kristo unafundishwa kwamba binadamu wa kwanza kuzaliwa, acha kuumbwa, binadamu wa kwanza kuzaliwa alimuua ndugu yake. Binadamu wa kwanza kuzaliwa na mwanadamu alimuua mdogo wake. So ile inatufundisha kwamba element ya uovu wote tunayo.
Haijalishi ni ndugu au sio ndugu.
Haijalishi ni ndugu, haijalishi nani, inaweza ikatoka na ikaleta majanga. Kwa hiyo tunafundisha kwamba pamoja na kwamba ni kaka, ni baba mdogo, ni nani, tahadhari lazima iwepo. Lakini pia tumejifundisha kwamba mtoto ambaye ni vocal, mtoto ambaye anaweza kuongea, anatisha watu kumfanyia ukatili.
Kwa hiyo mnafanyaje ili watoto waweze wawe vocal?
Yes. Tuna train, tuna madawati ya shuleni, tuna mafunzo kwa walimu, tuna mafunzo kwa wanafunzi, lakini pia tuna vitu ambavyo tunafanya. Unaweza kukaa na watoto lakini wakaandika kwa siri, kuelewa whereabouts za watoto walipo na wanapotoka, kwa sababu hizo pia ni issue.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama narudia kusema kwamba mara nyingi tukizungumza issue za nchi tunazungumza masuala makubwa, lakini kuna vitu vidogo vidogo vingi sana ambavyo kwangu mimi naona ni vya msingi sana, kwa maana ya kutengeneza ustawi wa familia au kutengeneza ustawi wa mtu yeye mwenyewe au kutengeneza ustawi wa mtaa na kadhalika.
Hivi Chidi umezungumza naye hivi karibuni, nakwambia kwa sababu tunamuona mwamba kama karudi hivi. Chidi Benz yule pale kidali nini, mtu bonge moja la mtu, vocal linatoka na vitu vingine kama hivyo. Nakwambia Chidi kwa sababu Chidi anazungumza kwenye media na ameshawahi kuniambia person, mimi binafsi ukitaka kuniambia namuona nani mkali sana kutoka Weusi Arusha na nini, mimi nikiwa pili nitaanza kumconsider, yani nitaanza kumweka mbele kabla ya marapa wengi sana kutoka kwenye ule ukanda kule kaskazini, na ni anakukubali sana Chidi Benz. Umezungumza naye hapa karibuni, lakini pia unamwambia nini mwanao King Kong?
Kwanza naheshimu compliment yake. Kwa sababu ukipewa compliment, sifa ni kitu kikubwa kwenye maisha. Cha msingi ni kwamba tu zisikuleweshe, lakini sifa inaweza kumfanya mtu akafanya kitu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo na appreciate, lakini pia nampongeza, amekuja, ametoka nje, amesema niko kwenye kitu hichi, sasa hivi nime reform, niko hapa. So anaweza kuaminisha watu wengi ambao wapo kwenye safari kama hiyo kwamba unaweza kubadilika na ukafika sehemu. Kwa hiyo compliment yake naichukua. Sijaonana naye hivi karibuni, lakini ni mtu ambaye kama akinivutia simu tunaongea vizuri tu, kama tukikutana we are brothers.
Na kuna watu sometimes huwa wanamkatisha tamaa Chidi, lakini Chidi mwenyewe anaonekana kama anaendelea kupambana. Yani unaye vipi huyu? Unajua kuna time huwa anazungumza vibaya na watu na wadau, lakini yeye hajawahi kuonesha kukata tamaa. Hili nalo unalizungumziaje kwa vijana ambao kwenye situation maybe wamepitia situation kama yake?
Mimi nizungumze kwa jamii, tuache sana vifungo vya historia. Yaani kuna mtu wewe JR unataka kwenda A, ulikuwa A unataka unaenda B, lakini kuna watu wanajaribu kukufunga kwenye A. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye abadiliki. Hakuna mtu ambaye atoki sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuachane na tuepuke kuwafungia watu kwenye historia. Kama yeye mwenyewe ameshatoka, tuwashike mkono kwenda kwenye tunapotaka kwenda.
Very nice.
Kwa hiyo watu wengi watashindwa kubadilika kama jamii itataka kuwafungia kwenye vifungo vya historia. Yeah.
Kitu gani hasa unakimiss kwenye muziki mara baada ya kuchukua majukumu ya uongozi? Tumehamia kule sana.
Na miss kwenda tour na kwenda kwenye kuperform kwenye show.
Hivyo viwili tu.
Na kuja kwenye interview kama hizi.
Una miss kwenda kwenye tour? Kwenye tour ulikuwa una enjoy kitu gani?
Kwenye tour ni sehemu ya kupata nafasi ya kuwajua wasanii katika level ya mtu person. Sababu napata nafasi, mnasafiri muda mrefu na kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa inakufanya una connect na msanii katika level hiyo, lakini pia unaweza kuona mafans wako wa mbali. Yaani unafika Iringa unakuta kuna watu wanajua mistari yako, wanakuambia wanavyoku appreciate kazi yako, unaenda Mwanza, unaenda wapi. Kwa hiyo ni moment ambazo zilikuwa zina kurefresh, zinakupa mtizamo mpya, na somo kubwa la msanii lazima uende tour.
Okay.
Kwa sababu utaelewa kwamba sanaa yangu inapokelewa na watu gani na kwa namna gani. Na ukienda kuperform nyimbo zako, kila nyimbo itakupa feedback.
Yeah.
All right.
Utagundua kwamba hii nyimbo namna ambavyo nimedeliver imewarahisishia watu kunielewa na kucapture mimi. Au nyimbo hii verse yake ni kali, lakini nilivyofanya watu wachache wanashindwa kuresonate. Au uchaguzi wa beat una effect vipi mziki wako. Kwa hiyo unapata a lot of feedback ambazo zinakutengeneza kuwa msanii. Ni muhimu sana kwenda tour.
Alright. Sawa, utakuwa busy na masuala ya uongozi na mambo kama hayo. Tunaweza tukakutegemea ukarekodi hata ngoma mbili tatu mbeleni.
Mimi na rekodi.
Anazo huyu kanisikilizisha madude mengi sana.
Haya, kuziachia sasa.
Ehe.
Kwanza kwa mfano recently nilikuwa na J Melody nifanye nyimbo mbili.
Kuziachia.
Kali. Nifanye nyimbo na Chinbizi, nifanye nyimbo zangu, nifanye nyimbo na Weusi. Mimi bado nimemwambia JR kwamba nikienda likizo,
Hazitoki sasa.
Ndio.
tukimaliza uchaguzi, nikichukua likizo, nafikiri nitakuwa na release, nita release moja kati ya nyimbo zangu ambazo nafanya na Jay Melody.
Wow.
Yes.
Nice.
I'm so excited kusema ukweli.
Jana nilikuwa nimewaza niipige leo nikasema
Piga basi kama si unatembea nayo tu tu.
Kama unayo tu.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, unajua uzuri wa kitu ambacho mimi napenda kwenye miziki mingi ya Nikki, ithbati imezingatiwa. Yaani hakuna mashaka, tumia 45 hapana.
Si ndio?
Yaani hakuna mashaka. Na katika kitu kingine ambacho mimi nakiona sasa hivi ningetamani ukizungumzie kwenye hii hoja ya watu wasipende kuishi au kuweka watu katika vifungo, ni brother yetu Bwana Baba Levo. Chama tawala kimempitisha kama mgombea wa ubunge kule Kigoma mjini.
Okay.
Na kuna watu wengi sana walikuwa baada ya hili tukio wakawa wanazungumza Baba Levo naye hata hafai kuwa kiongozi. Kiongozi gani Baba Levo?
Wengine wakaenda mbali wakasema mtu mwenyewe alikuwa mcheza kamari.
Alikuwa ana beti Baba Levo ana beti sana na nini. Yani sasa yeye atafanya nini sasa Baba Levo? Nataka kwa sababu wewe tayari ulikuwa katika dunia ambayo watu wengi hawakuamini kama ungeweza kushift na ukaperform sehemu nyingine, una kipi cha kumwambia Baba Levo na wanaosema pia haya ambayo tunayozungumza dhidi yake?
Mimi kwanza niwaambie watu kwamba mambo maovu huwa yanafunza zaidi kuliko mambo mazuri. Ukitaka kujua thamani ya muda, kaongea na mtu ambaye ametoka jela.
Ndio utaelewa.
Ukitaka kujua thamani ya maisha, ongea na mtu ambaye labda ana ugonjwa ambao unataka
Kumuua mimi.
Ukitaka kujua kama nusu saa ni ndefu, ongea na sisi watu ambao tunaogopa ndege, tukiwa ndani ya ndege
Ndio. Ndio.
Au unaogopa ndege?
sana, lakini napanda. Kwa hiyo hizo sifa ambazo unampa, kuna mengi zimemfundisha na zimemtengeneza.
Yeah.
Umenielewa? Kwa mimi nikikusikiliza pengine na mimi nataka tu kuona kwamba katika hiyo journey aliyopitia amepita akaenda kuwa nani? Umenielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye apitii maisha ambayo yana mapungufu. Masomo unayotoka nayo na namna unavyo evolve na kuwa kitu kingine, hicho ndio kitu cha msingi. Kama umepitia ukabaki hapo, sio kweli. Kuna mtu anaitwa Shaka Sengo, nafikiri kama mnamfahamu, ni Marekani mwesi, mfuatilieni. Alivyokuwa jela, aliua akiwa na umri mdogo. Akawa jela, alitengeneza moja among the notorious organization jela, akiwa jela.
Akiwa jela.
Lakini akiwa kule kule jela, baadaye akaja kuona hichi kitu unachofanya sio sahihi. Sasa hivi ni mmoja kati ya inspiration mkubwa sana, na nafikiri pia kitabu chake kimeuza, moja ya vitabu ambavyo vimeuza sana. Kwa hiyo tusiwafunge watu kwenye vifungo vya historia.
All right.
Tu appreciate kwamba historia zimewatengeneza kuja kuwa watu gani.
Nataka pia uniambie kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pale ambapo aliposema kwamba mimi najivunia Mwana FA na ninajivunia Nikki wa Pili. Nimewaamini, nimewapa uongozi na hawajaniangusha. Hili wewe ulilipokeaje na unamwambia nini mama? Maana ndo tuko live tena hapa.
Mimi ile nilipokea ni kwamba amenichorea tena mstari mwingine wa juu wa deni lingine la kulipa. Ile alivyoniteua alinipa dhamana na akanipa deni. Na mimi nikadeliver. Hiyo kauli yake amenichorea mstari mwingine wa juu ambao natakiwa tena sasa mimi niendelee kudeliver katika kiwango kingine cha juu. Kwa hivyo ndio ambavyo nimepokea kama deni lingine.
All right.
Ni kauli kubwa ambayo iliniongezea nguvu, lakini pia imenipa deni.
How comfortable you are with your team Yanga?
Matokeo yanajieleza. Unajua mambo ya Yanga sio tena sio tu kujadili, tunazungumzia matokeo.
Ndio.
Ndio.
Kwanza tunazungumzia bingwa. Sasa wewe tayari kombe tunalo, kuna comfortability kama hiyo kama gani? Lakini napenda klabu yangu inavyoenda ikikua. Naamini mwaka huu kwenye Champions League tutafika mbali zaidi
Nice.
Wakanda mbona kama una
na mwaka jana.
Njoo bwana, njoo.
Wakanda tuunganishe tunadondoka au vipi?
Hapo ndo
Guys, dondondo zimeanza sasa.
Yaani moja kati ya kitu kizuri umeweza kumuuliza Niko, lakini mimi kwangu nikimuona Niki mheshimiwa, kwanza huwa nakumbuka mistari fulani kwenye nyimbo ile ya Siri. Naikumbuka ile nyimbo ya Siri ile, na Ray mule ndani aliua vibaya mno.
All right.
Ile nipe utamu kabla hujatamka usingizi sikamba katukiamka ni sirizi kakonko twende kamara kibirizi
Ndio.
Kwa kina Baba Levo.
mapaja yake utamu michirizi ule mule ndani aliua sana. Sasa story ya Niki na mheshimiwa inanirudisha mpaka mwaka 1966 na huku tunaenda mpaka taifa moja linaitwa Liberia.
Okay.
Pale Liberia kuna eneo moja linaitwa Monrovia. Monrovia ni eneo ambalo kila kitu unapata, ni mji mkuu by the way wa Liberia. Sasa Monrovia kuna mfanano fulani hivi na Arusha ambako unatokea, si ndivyo? Sasa Monrovia pale bwana alizaliwa gwiji anaitwa George Oppong Weah.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
George Oppong Weah alikuwa ni fundi sana kwenye mpira na mwaka 95 George Oppong Weah alibeba tuzo ya mchezaji bora duniani Ballon d'Or. Hakujawahi kuwa na mchezaji kutoka Afrika amewahi kuibeba ile tuzo zaidi ya George Oppong Weah. Sio, unanielewa? Kwa sasa hapa kuna mfanano fulani, unajua nikimuona Mheshimiwa Niki ametoka kwenye mziki alafu sasa hivi akaenda kwenye siasa, basi George Oppong Weah pia hiyo njia amepita. Yaani aliondoka kwenye mpira alafu boom akaingia kwenye siasa, japo yeye kwenye siasa alienda mbali zaidi, alichaguliwa kuwa rais wa taifa la Liberia. Unaona? Kwa sasa kuna mfanano nimeuona hapa baina ya namna ambavyo Mheshimiwa Niki hapa amekuja na ukianza kwanza story yake kutoka kwenye mziki kuja kwenye siasa nini na uongozi kiujumla. Kwa nikakumbuka tu hii issue ya bwana George Oppong Weah, and hopefully tunakutakia kila laheri katika hii safari.
Amina.
Labda Mwenyezi Mungu anaweza akafungua milango mingine mikubwa zaidi huko mbele. Lakini hii ilikuwa ni build up.
Amina.
Sasa mimi nishamaliza build up na kuja kwenye changamoto za maswali mawili matatu kuhusiana na mchezo.
Okay.
Umenitajia wewe shabiki wa Yanga. Hivi ile Yanga ilianzishwa mwaka gani ile?
Mwaka wa kweli utaniua.
Ni shabiki kindakindaki wa Yanga lakini.
Ni shabiki ndakindaki, lakini sijui zaidi, sijui sana historia ya Yanga, lakini naijua Yanga kwamba baada ya kuwa na akili nikaanza kupenda Yanga toka kipindi cha kina Lunyamila, Said Mwamba Kizota.
Mechi yako ya kwanza kuitazama Yanga ilikuwa lini?
Niangalia Simba na Yanga Arusha, matokeo yalikuwa 4-4.
4. Mchezaji gani ambaye unahisi Yanga pale ndio all time greatest? Yani GOAT yule wa Yanga pale miaka yote tangu unaanza kuifuatilia Yanga mpaka leo, GOAT.
Edi Bili Jonas Lunyamila.
Lunyamila. Akina Pacome?
Kwa mchezaji wa nyumbani.
Kwa nyumbani ya Dibilo Lunyamila.
Yes, yes.
Wa kigeni?
Wa kigeni waliokuja Yanga mpaka sasa hivi Aziz Ki.
Aziz Ki, the all time greatest, kwamba ukitaja wachezaji wa kigeni
Yeah. Kwa sababu maisha yanaendelea, ni ngumu kusema ni all time.
Basi nikupe aka duration mpaka sasa hivi, yes.
Kwa hichi kipindi ambacho tumekuwa na wachezaji wageni, Aziz Ki.
Yeah. Aziz Ki.
Yeah.
Yeah, so sio mbaya. Okay, tunafunga sasa hapa. Embu tarehe 16 unacheza dabi Kariakoo. Wewe sasa hivi ndio yule kocha wa Yanga Romain Folz pale. Unahitaji kwenda kumtandika mtani. Nipe lineup yako. Golini.
Sasa Yanga amefanya usajili, lakini kuna wachezaji ambao mimi niseme na watazamia kuona kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi cha kwanza.
Pacome lazima awepo. Mzize lazima awepo. Nimemwangalia Mdairi kwenye national team ameimprove sana. Kwa hiyo naamini midfielder langu yule lazima awepo.
Lazima liwepo kwenye
Captain tulimtoa Msimbazi.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Yupo. 4 na 5 Yanga si imesha imefunga, si Jobu na Baka.
Jobu na Baka.
Kwa hiyo upande mmoja tutakuwa tuna Zimbwe, upande mwingine
Zimbwe. Upande wa kulia huko amebaki wawili, amebaki Izra na Kibwana Shomari. Wewe ni nani hapa?
Izra.
Izra Patrick Mwenda.
Tayari na Izra. Kwa hiyo namba 6 nimeambiwa kuna mchezaji mpya sijai kumuona, lakini hata Balakonte au Dukabuye mimi sina wasiwasi.
Musa Balakonte.
Yaani Yanga wote wana deliver.
Wote wawili. Pale kati Mudathi.
Namba 8 nitamweka Mudahiri.
Haya juu pale namba 9 mimi nataka. Una mastriker wale
Namba 9 anacheza na Mzize. Hiyo si imeshaisha.
Mzize.
Alafu Dube tampa sabu.
Dube hapana. Dube saba.
Alafu
Huyu striker jipya la Kongo Andiboeli.
nimekwambia anacheza na Mzize. Wengine wote watakuja sabu.
Ayo.
Alafu namba 10 sina yenyewe inaishaisha Pacome, kwani kuna mtu atachukua.
Da kwa Pacome. Ngapi mnampa mtani?
Nzengeli atakuwepo, ataanza pia.
Mtani anachukua ngapi hapa?
Mimi kwanza Simba nataka tunaambia kwamba ujumbe mkubwa nataka tuambie, wanasema kwamba wapunguze matarajio.
Matajio na timu yao.
Tunapoenda kwenye ngao ya hisani wapunguze matarajio kwa sababu kutakuwa hakuna utofauti na matokeo yaliyokuwa yamepita.
Kwamba kipigo pale pale ya sita mfululizo.
Idadi ya magoli sijui. Kipigo. Yaani wao wapunguze tu, wapunguze matarajio, waje kushangilia dabi.
Kwa hiyo swali ambalo nataka unijibu straight tu, cha sita mfululizo.
Ndio.
Basi umemaliza.
Wapunguze matarajio.
Wapunguze matarajio vipi? Sasa that was dondoo za michezo na Wakanda Republic. Tumalize Niki. Ikitokea umepata nafasi ya kwenda kuperform somewhere sasa hivi, ni ngoma gani ambazo unatamani kuziperform za kwako na za Weusi?
Za Weusi, my favorite ya Weusi ni Gere. Kwa hiyo ukizungumza performance ya Weusi napenda Gere iwepo.
Alright?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo nyimbo ambayo ilisimamisha Weusi. Lakini pia ni nyimbo ambayo ilikuja kama freestyle. Tulizarau. Tulikuwa tumeenda studio kufanya nyimbo zingine kabisa na Rida akasema bana kuna, na Rida alikuwa anaogopa kutupa sound mpya.
Okay.
Akasema bana kuna hii beat fulani ya trap. Let's have fun.
Yeah.
Ile ni nyimbo tuli have fun.
Do.
Lakini tulivyotoka studio tulikuwa tuna sijui sitaki kazi, najiona mimi na jinako sikumbuki nyimbo gani na Gere.
Ndio.
Tunawasikilizisha watu, watu wasema hebu rudia hiyo Gere.
Okay.
Sasa jamani, huyu mbona tukumtarajia? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na ilitengeneza msingi wa kundi la Weusi.
Wow.
Nafikiri ndio nyimbo ya kwanza Weusi as a group ambayo ilikuwa massive hit. Kwa upande wangu mimi my favorite ni Njia Box.
Njia box.
Yeah.
Nje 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 nje. Njia boxi, njia boxi. Ile hatari kabisa.
Alright. Ile hiyo kwa nini?
Kwa sababu Njia Box ndio muziki ambao ulibadilisha career yangu kwenye muziki. Mafanikio yangu kama artist yalianzia baada ya Njia Box.
Alright.
Yeah.
Sawa, thank you for your time, brother. Karibu tena na tena na tena.
Nashukuru sana jamani.
Tunakumisi sana kwenye game, lakini ndio hivyo mambo ya uongozi yanamkeep busy mheshimiwa.
Na uzuri ni kwamba
Mjiandae, vibao vinakuja kama kimoja hivi.